Lake Baringo. Today I'm going to share a story of how we got here. So kindly subscribe and welcome to Baraka World. For the route map, our journey will start at Nakuru town, okay, sorry, Nakuru City. Then we join the Nakuru Sigor Road, which is also known as the B4. So the B4, for those who don't understand, is the code name for that highway. So after joining B4, we'll go past Kiamunyi, Masinjeri, Kabarak University, Kampi ya Moto, then all the way to Mogotio, past Eldama Ravine Junction. Then we stop at Mogotio Equator Crossing. After Mogotio, we'll have a long stretch to Emining. Emining, we go through some centers, Kimose, Mawe, then Marigat. Then at Marigat Junction, we'll branch to the left and take the 651 highway. We'll have lunch at Korema Resort, then back to Marigat town, where we'll proceed to Kampi ya Samaki, which is at the shores of Lake Baringo, totaling to about 145 kilometers. The trip started with my friends and I doing some shopping at Gilani's, Nakuru. Nasema shopping, but we ended up mostly buying Ringo's gunia mbili. It was a wholesale, including other stuff. So we set off in this red Voxy, and I was the captain of the day.
Currently at Mogotio Equator crossing line. We are a few minutes from Nakuru and the journey is continuing smoothly. We are currently at Mogotio crossing Equator cross. We are currently at Mogotio Equator crossing line and we are a few minutes from Nakuru. So we are halfway of the journey. That's the car we are traveling in.
Hey, ati traveling. What was I saying? Anyways, fun fact, Kenya is one of only 13 countries in the world where the equator line passes through. So kama hukujua, now you know. So we stopped at Emining Junction for a quick susu break, then proceeded on with the journey. So now I'm just going to shut my mouth so that you can enjoy these views. There was a weird noise coming from the front right side of the car.
So we had to pull over and get the spare tire and the spanners. Tukaziweka karibu just as a precaution in case it was the tire which was causing the problem, ndo tuibadilishe baadaye.
A few moments later.
Tulikuwa very lucky juu at the moment we were moving at only 10 kilometers per hour. Any speed higher than that, hiyo crash ingekuwa very fatal. The cause of the crash ilikuwa these studs which hold the nuts. Zilivunjika tatu. Reasons unknown.
It's not our fault. It's good you noticed mapema bana.
Na nilikuwa careful, hiyo ndio point ingine.
Ilikuwa hivyo. Baraka.
Eh?
God bless this matatu driver. Alinibeba kwa mat from the scene to Marigat, then took me to the garage and explained everything to the mechanic for free. So me, the mechanic and the boda guy set off to where the car was, many kilometers away. Even after fixing, the mechanic was kind enough to escort us to the garage where aliangalia the car to see if there was any other damage sustained. Luckily, hakukuwa nayo. After the car was checked, we all came to a conclusion that safari iendelee. So we went for dinner, and I must say, hiyo choma, it was nothing short of spectacular.
The next day.
We set off to the lake early in the morning so that we can catch the sunrise.
Hey, welcome to Lake Baringo Snake Park.
Oh, nini yangu imelock.
We met up with Mr. Ben, who we were communicating with prior, and he was going to take us for a tour around the lake with one of his boats.
Safari vile mlipata challenges, hiyo ni kawaida yake, lakini Mungu aliwaweka haya. That's good. So now kuna hiyo trip, kuna trip ambayo tunaenda tu along the course of the lake, hii ya kuona kwa crocodiles along the shores na kujoyride. Hii ni short ride. Crocodile ile mnasikia story ya crocodile yetu hapa tumetame they are tame because we feed them. Okay, the size of this crocodile again, it is small size. It's not like the crocodile some mnaona Mara huko ama nini, wale wanakula wild beasts. Wanakuwa around, unajua tukienda along the shores hivi, wakati tunaenda hii trip tutaangalia along the shores kama wametokezea. Alafu you can view. They are not wild. Tunalisha na samaki nini, wanakuja hapa hata hapa jioni jioni, usiku usiku, mtaona tu wanatembea.
Alafu ni wadogo.
Ni wadogo in size. Very small in size. Hapa ile wanyama tuko nayo ni hippos. You can view hippos, crocodiles, monitor lizards. Monitor lizards, kuna wale wanakuwa Nile monitor lizard.
Monitor lizard.
Alafu hapa unajua ni freshwater lake. That's why nikisema fresh unajua kuna mambo ya inlet na outlet. Na pia ina support marine life. We have fish inside this lake, in the lake. Kwa ile lake haina outlet, si fresh, huwa kuna samaki sana. So now kuna trips hii ya kwenda, hii boat zetu ndio ni modern boats, fiber boat. Hiyo kuna trips, kuna islands hapa. Kuna island kama ya hii Parmolok Island, this family island, huwa tunaita Love Island because mwenye anaown island ni is one man ambaye ameoa wanawake yake tano. Ni kama kuku danger ya hapa, familia yake ndio amekaa huko.
Ni familia yake tu ndio inaishi hapa.
This small island inaitwa Parmolok Island. The other island sasa ni ile ya community ya Ilchamus. This Ilchamus community, kuna they are speaking Ma, like Masai, Samburu. There are few here just around here. In Kenya inapatikana Baringo hapa. The Ilchamus. So now wanaishi kwa ile island. Okay, behind that island we have hot spring. Mahali kama Bogoria. Unajua Bogoria, if you go to Bogoria, you have this inaitwa steam jets, water jets, hiyo mambo ya volcano tu. Ina erupt behind this island. Huwa sisi tunatembeza wageni, huwa wanaenda na mayai, wanaenda chamusha mayai, nini, ama unapata sauna pale ile mist. Kitu kama hizo. Okay, you can visit that island then come back. Kuna visit island na kutembea. Behind this island we have Devil's Island. Devil's Island haionekani kwa hapa. Ukizunguka hivyo unaona hiyo Devil's Island. Hakuna mtu anaishi kwa hii mlima. Unajua watu wanashangaa devils ni mashetani ama ni no. Okay, it is a myth na kitu ambayo inakuwa belief. Sisi tukiwa wadogo tulikuwa naambiwa that island kufika usiku kuna wanasikia ng'ombe na pigi nini, wanasikia vitu funny. Hata lights inafanyika inafanya fanya, eh? So lakini ukichunguza sana ni mali sacred place ya hawa jamaa Waljamus, mali wanafanya tambiko zao, mambo zao. Ndio kila kabila iko na mambo zao, huko ndio wanafanya sherehe mambo zao kwa that island. Okay, sasa kuna hii kuzunguka hii island mpaka unatokea tokezea kwa hii Love Island, unarudi. Hiyo ni trip mrefu sasa. Kuna Ruko sasa ni huko mwisho, Ruko Conservancy. Huko kuna giraffes, huko wanani. Sasa huko pia ukiland kuna landing fee yake. Hata hapa kwa Hot Spring kuna landing fee, lakini ni vijana tu watakuja, oh, nini nini, mtembeza, alafu wanataka soda kidogo wa ya hapa Conservancy ya hii watu wa Ilchamus.
He curated a very nice package for us to tour the lake, and we set off for the boat ride. I will share Ben's number in the description box. Here is where the fish vendors clean the fish and feed the crocodiles with the leftover fish scraps and the intestines from the fish. So this hotel was submerged back in 2018 due to global warming, which is causing the rise in the level of water in the lake. So this is sad and such a huge loss to the owner.
Hundreds of families living near Lake Baringo risk being displaced from their homes after water levels at Lake Baringo rose to extraordinary levels for the second time in a span of just 4 years.
The tourism sector in Baringo also hard hit by the swelling of Lake Baringo. Hotels have been submerged, cutting off access. Environmentalists link the rising water levels to heavy rainfall experienced in the recent times.
Ndio ujue the Lord works in mysterious ways. There's a church just beside the hotel which has never been submerged and is still in use to date.
Sababu kama amechukua nyumba yake na akachukua hoteli ya msee, hapo sioni shida.
Ile pia ni the same nini huko juu.
Ah, hiyo ni place. Oh, hiki hapa, hiyo ni the same.
Eh. Sasa huko iko functional.
Ah, hiyo hoteli imekuwa block.
As in,
Imefunga tu. Yaani hapo hivyo saizi wanatumia kama kutoa vitu yenye ilikuwa kwa hizo nyumba kupeleka pale.
oh, okay.
Sasa hizi mahasela hapo wanaongoja tu submerge kidogo hivi. Hizo maroofing hizo venye natolewa pia wewe mwenyewe huwezi ukaamini.
Unajua iko na hadi ma water heater.
Kuna marila na hiyo ni side hustle hiyo. Wajamaa wako nje tu saizi wameunda mameli.
As in lazima ukuwe professional.
Ni 210 degrees Celsius, ambao hii outlet yake unaona hii, this is an outlet from there, yeah. Hii ni 85 degrees Celsius, of which we boil egg in 7 minutes. So through friends, friends like you, that's where we get there. So 130 something of H acreage ya H, lakini AC ni 900. Tumeexperience mambo na maji kufura, imekata, imesubdivide this island into three parts. Tuko na two primary schools. Kuna primary ya displaced from the cattle rustling, ambao these are the people living here. Alafu tuko na the main Kokwa, iko na Kokwa primary huko.
Na hiyo primary school yenye watoto wanavaa green na yellow yenye hii ni Kokwa Primary.
Hiyo ndio the original Kokwa. Alafu hii yenye iko hapa ndio Kirabari, ni wale ambao displaced.
Okay.
Ukiangalia kama mambo ya geographical kuhusiana na hizi hot springs and geysers spa, hii inatoka mbali, is just found on Rift Valley. So Rift Valley inaanzia kutoka Malawi. In Lake Malawi we got hot spring, geysers and spa. Come to Tanzania, we got Oldonyo Lengai, Lake Natrons there. Come to Kenya, we got Mount Longonot with a branch going to Magadi, and then come through the way to Naivasha. You begin from Olkaria, Hell's Gate, yeah.
Bogoria.
Come that way, you get a dead lake at Elementaita. Come to Nakuru, Menengai Crater, Menengai Crater at Nakuru. And then from Menengai, it comes down to Bogoria, of which it is 40 kilometers from here. It is just an underground with a fence.
Tunnel, okay.
Yeah. So this thing extends on top of those hills. Hapo ndio pale inaitwa Tiaty.
Tiaty Hills.
Tiaty Hills ni ile. Sasa Tiaty Hills kuna bado physical feature ya volcanic. Alafu kutoka pale inaenda mahali inaitwa Kapedo, inamwaga the Spa River. Alafu inaingia tena underground. Unajua outlet, this is a fresh water lake, so outlet ni underground. Lakini inlets ni rivers mingi.
Ni rivers na sasa hizo ndo.
Huko kuna hiyo Sosiani yenye inatoka Laikipia, kuna Perkera ambayo inatoka upande ya Molo huku. Yeah, hizo ndio zinaingiza maji. That's why you see the water is brown kwa sababu imekuja na soil erosion. Alafu kutoka pale hivi Kapedo inaenda chini, inatoka mahali na southern part of Lake Turkana, pale inaitwa Elias Spring. Elias Spring sasa iko na vitu kama hii physical features. Alafu inaingia pale inaenda the Great Ethiopia. Unaona? Kwa Ethiopia mtapata tena hii. Alafu mahali ya mwisho iko katika Rift Belt.
Ni bado iko tu within Rift Valley.
Yeah. Pahali inafungia break ni mahali inaitwa Jordan huko Middle East.
Kutoka Malawi.
Au kuelekea upande baada ya Ethiopia.
So, but imetokea Malawi.
Yeah.
We left Ol Kokwe Island and we were Ubering this guy to his island. At this point, watu walikuwa wamejibamba hadi wakachoka. It was a whole 5 hours of touring the lake.
Hi guys, this is my YouTube channel.
This is the end.
Anainama na kusalia katika hali hiyo kwa dakika 2. Usilojua ni kuwa anasinzia na anaweza kusalia katika hali hiyo kwa zaidi ya saa 3. Ilianza na video hizi zilizochukuliwa.
So you guys are going by road. You guys are going by road.